Wamesema aheshimu court orders.
Naam, tukiachana na siasa za miwa, sasa zaidi ya wanafunzi 7,000 wasiojiweza na wenye mahitaji katika eneo bunge la Wajir Magharibi wamefaidika na basari ya thamani ya shilingi milioni 56. Akizungumza katika shule ya upili ya Hudhule wakati wa uzinduzi, mbunge wa Wajir Magharibi Yusuf Farah alitoa wito kwa walimu wakuu kutowafukuza wanafunzi shuleni kwa kukosa karo. Alisema fedha hizo zitasaidia kuwakinga wazazi masikini bila fedha za kuwalipia ada wanafunzi wao. Aidha, Yusuf alitetea hazina ya serikali kuu ya NGCDF akisema kuwa hazina hiyo zimesaidia kuboresha maisha ya wakazi katika maeneo yenye maendeleo mengi nchini.
We have decided as members of parliament to take this matter to the people of Kenya to decide for themselves whether they want CDF to be abolished or not. We have never seen any development before CDF everywhere, because all of us here, nobody has not benefited from CDF in one way or another. We couldn't have achieved all these classrooms without CDF. We have over 50 primary schools in Wajir West. It was almost 80% were constructed by CDF.
Kwingineko, huku ikikaribia mwaka mmoja tangu kushuhudiwa maandamano